Still on matters education, the 2017 Primary School Head Teachers Conference is set to begin tomorrow in Mombasa, with more than 10,000 head teachers expected to attend. But as the school heads assemble for the annual event, the dismissal of one head teacher of Qubaa Primary School in Majengo has sparked protests among parents.
For close to a year now, it seems all has not been well at Qubaa Primary School. The parents and students say the change of management has created the differences in leadership at the institution, leading to the dismissal of the head teacher.
Sababu mwalimu wetu mkuu haijui na sisi wazazi pia hatujui ni sababu gani mwalimu wetu mkuu anatolewa kazini. Na mwalimu huyu mkuu ambaye anaitwa Mr. Ombati ndo ameifanya Qubaa imekuwa juu. Toka waje wasimamizi wa Turuki shule wameifanya kama yao.
Hii skuli imefanywa ni kama biashara. Fees zinaongezwa kila mwaka. Watoto wa maskini wa area hii hawawezi ku afford kusoma hapa. Hilo ni tatizo kubwa kwenye jamii.
Sijawahi tofautiana na board. Sijawahi tofautiana na wale waliokuwa wanasimamia skuli. Na muhimu huwa wananiambia shikilia watoto vizuri, professionalism, wazazi na malengo ya skuli. Hii skuli malengo yake ni kusaidia mtoto wetu wa Kiislamu katika Majengo aweze kupata elimu ambayo itamfaa mbeleni.
Parents from this school are now calling for the dismissal of the board. According to the school head teacher, Mr. Ombati, there were management differences, but little did he realize that this could have made him lose his job.
Tofauti zilianzia wakati wa new management ilipoingia.
Fees tunapandishiwa kila mwaka, na mzazi akija akisema matatizo kwa mimi sina fees, talipa kidogo kidogo, hawataki. Wanakuambia kama huna fees wewe mtoe mtoto wako, watoto wengine watakuja kusoma ambao wana uwezo.
Hakuna representatives wa wazazi kwenye PTA, hakuna association yote, wazazi hawahusishwi kwa kitu. Walimu wanatolewa bila sababu yote, mshahara hauongezwi, hakuna facilities ndogo ndogo, hata maji ya kunywa watoto wanabeba wenyewe kutoka nyumbani.
The story doesn't end here. We met teacher Stella Mary Mwikali, who was employed a year ago. She has since been sacked through this letter that doesn't show the reason for her dismissal.
They just believe in hiring and firing.
The board, through one of the directors, Swaleh Bawazir, who declined to be interviewed on camera, confirmed that they had sacked the teacher, claiming that the teacher had been causing chaos.
For example, your person has died. If you've gone for burial, they're going to deduct you from the salary. And at that time, you're still mourning. It's not logical.
Ambapo shule ya Qubaa kila mtu anajua ni wakfu. Sasa kwa nini?
Fees ilikuwa ni kiasi 12,000, 11,000, kidogo ni reasonable. Sasa juzi wameintroduce activity fees bila kutushauri. Tumelipa fees, tukija wakatuambia tuongeze 1,000 activity fees. This year wameongeza 2,000 bila kuconsult mtu. Tumetumiwa message just last week, just imagine last week tumetumiwa message. Hakuna fee structure, hakuna chochote.
Francis Mtalaki, KTN News, Mombasa.